Yaani Mungu ameshawathibitishia kwamba Yesu ni nani. Sawa? Wana taarifa sahihi, wameshajua kwamba Yesu ni nani. Pamoja na kuwa na taarifa hizo ambazo ni ufunuo wa Mungu, wanaamua tu kuwa kinyume nazo, kukaidi. Kukaidi. Kuwa kinyume na hizo taarifa zinazomhusu Yesu. Yaani siku hizi watu wanasema wanajitoa ufahamu. Ndio Kiswahili cha siku hizi. Yaani mtu anajitoa ufahamu, anajifanya hajui. Ameshakuwa na uelewa kwamba Yesu ni nani, lakini anaamua kukaidi. Sasa unaona Yesu alimwambia Petro, heri yako. Yesu pia alimwambia yule mhalifu pale msalabani, leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Yule mhalifu akapata heri. Lakini sasa kinyume na kuwa na mwitikio mzuri kwa hizo taarifa, kinyume chake ni kupata ole badala ya nini? Ya heri. Mungu atusaidie sana. Yaani kuna mambo mawili ambayo Yesu alisema heri. Heri nini? Kwenye ile Mathayo 5. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye upole, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Heri, heri, alizitoa heri pale. Lakini sasa kuna watu ambao walijitoa ufahamu, ambao wao walikuwa ni mwiba mkubwa kwa Yesu. Na ile roho inaendelea mpaka sasa. Wako watu wa aina hiyo hata sasa. Hao walikuwa ni waandishi na Mafarisayo. Wao Yesu alijaribu sana, alijitahidi sana kuwafundisha, na walikuwa wanamuuliza maswali, wakati mwingine ni maswali ya mtego, lakini Yesu yote alikuwa anayapangua kwa sababu yeye alikuwa ni Masihi. Lakini utu aliendelea kukaidi. Mmojawapo ya mifano ambayo Yesu aliitoa kwao kuwajibu kwenye maswali yao ya mtego, walimkuta Yesu akihudumu, wakamwambia, unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Yesu kwa sababu alijua hilo swali ni la mtego. Unajua swali linaweza likajibiwa kwa swali pia. Kabla ya Yesu kuwajibu akasema hivi, akawaambia kabla sijawajibu na mimi nitawauliza swali. Ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani? Ulitoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Walikuwa wanaelewa. Kwa sababu hao waandishi, tunaposema waandishi, sio waandishi wa habari wa magazeti. Hao waandishi wanaozungumzwa kwenye Biblia ni waandishi ambao walikuwa wanaandika neno la Mungu. Kwa hiyo kama kitu walikuwa wanakiandika, walikuwa wanakijua, walikuwa wanafahamu vizuri. Ndio maana Yesu alikuwa wakati mwingine anawarudisha kwenye kile wanachokifahamu. Sasa kwa sababu walikuwa ni wanafiki na wameamua kukaidi, hawataki kumkiri Yesu kwamba ni Masihi. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa kwao. Walipoulizwa vile, wao wamemuuliza swali Yesu hadharani na watu wengine wanasikia. Lakini kwa sababu walikuwa ni wanafiki, hawakujibu pale pale, wakakutana pembeni. Ili swali tumepewa gumu. Wakaenda kujadili. Wakati wanajadiliana wanasema, lakini ukweli tunaujua. Wanasema tukisema ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu, atatuambia kwa nini hamkuamini. Na tukisema ubatizo wa Yohana haukutoka kwa Mungu, kuna watu maelfu hapo wanaomfuata Yesu kwenye mikutano yake watatupiga.
Kwa mawe, kwa sababu wanajua, wanatambua wazi kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii. Wakarudi kwa Yesu kupeleka majibu, wakajifanya hawajui. Yesu si anawajua? Kabla hawajaanza kuuliza anajua, wanakoelekea anajua, jibu wanalomletea anajua. Akamwambia na mimi siwaambii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mjadala umeisha. Sehemu nyingine wanasema, je, ni halali kulipa? Ili wamtie Yesu, wamtafutie mashtaka kwa Kaisari. Anasema, je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu akamwambia, tuleteni pesa hii. Ina nini? Ina chapa ya nani? Ya Kaisari. Ambia ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Kwisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Yesu katika huduma yake, hawa waandishi na Mafarisayo hawakutaka kuamini kwamba Yesu ni Masihi. Lakini baadhi yao waliamini. Haleluya. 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 Na katika wale wakuu kabisa, wakuu waliokuwa kwenye lile baraza la Sanhedrin, baraza kuu la Wayahudi ambalo ndilo lilimhukumu Yesu, lilikuwa na wajumbe 72. Katika wajumbe wawili, katika wajumbe 72, wajumbe wawili waliweza kumtambua Yesu kwamba ni Masihi na wakamkubali. Hawakuwa na unafiki kama wengine, japo walikuwa ni wafuasi wa siri wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hao ni baada ya kuchunguza na kuthibitisha, hawakuingia tu, hawakuamini tu. Kama Nikodemo alikuwa amesoma, Ukisoma kwenye Yohana 3, alikuwa ni msomi. Kwa hiyo alimchunguza kwanza Yesu, akalinganisha na wale Wayahudi wenzake ambao walikuwa kinyume na Yesu. Lakini yeye kila alipokuwa anachunguza kuhusu Yesu akaona tofauti na kile wenzake wanachokiamini kuhusu Yesu. Kwa sababu wao walikuwa wanasema tu ni nabii, sio Masihi. Walikuwa na yani shida ndio ilikuwa kubwa hii, kwamba Yesu anajifanya kwamba yeye ni Masihi. Mungu atusaidie sana. Lakini tunaona Yusufu wa Arimathaya pamoja na Nikodemo wakathibitisha baada ya kuchunguza, wao wakamwamini Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndio unaona walikuwa kipaumbele wakati Yesu alipokuwa amekamatwa na kuteswa. Maandiko yanasema Nikodemo hakukubaliana na wajumbe wenzake, ila alizidiwa tu. Unajua mkiwa wachache ni shida, mtazidiwa tu na watu wengi. Sasa wao katika wajumbe wa 72 wao wako wawili tu. Kwa hiyo hawakuwa na nguvu, lakini wakafanya kile ambacho wangeweza kufanya. Walimkiri Yesu kwamba ni Bwana. Unaona Nikodemo anawaambia, je, Torati inamhukumu mtu bila kumsikiliza? Alikuwa anamtetea Yesu. Lakini Yusufu Arimathaya pia na yeye Maandiko yanasema baada ya Yesu kukata roho, akaomba kibali cha kuchukua mwili wa Yesu auzike kwa heshima. Na lile kaburi ambalo aliliandaa kwa ajili yake akalitoa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa wote walikuwa wamefanya nini? Wamethibitisha. Utajua wakati mwingine tunaposema tumeokoka, kama zamani watu walikuwa wanachukulia watu waliookoka ni watu wa hali ya chini, watu ambao wamefeli kimaisha, watu ambao hawana namna. Ndio maana hata jina tukapewa tunaambiwa eti walokole. Yaani mlokole ni kama jina la dharau eti, sio la heshima. Yaani ilichukuliwa kama vile watu wanaookoka ni watu ambao, yani siku hizi Kiswahili cha mtaani wanasema sio wamepinda, sio wamekata tamaa, sio wamefanyaje. Vijana nyinyi mnajua. Yaani mtu ambaye sasa sijui ni, yani sijui kama labda wale mateja ambao sasa hawana tumaini, yani yeye ameshabakia anawaza unga tu, anawaza ulevi tu, ndio walokole. Na walokole sasa wa zamani, mtu anasimama pale anahubiri. Na zamani ilikuwa kaptula sio suruali sana. Amevaa kaptula yake lakini huku nyuma viraka vinaulizana. Yaani watu wakachukulia kama vile yani watu wanaookoka ni watu wa hali ya chini, watu ambao sasa wamesha, yani hawana namna sasa, wamepoteza matumaini. Kwa hiyo wanaona tu basi sisi tuingie huku kwa Yesu. Lakini sivyo. Unaona Biblia inavyosema watu wakubwa kama kina Yusufu wa Arimathaya, watu kama Nikodemu walimkiri Yesu kwamba ni Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu anao watu wa kila aina, watu matajiri, wasomi, kila namna, kwa sababu ni watu wake, ni yeye aliyewaumba kwa kusudi lake. Haleluya. Shetani wala hana watu, hana watu. Shetani ni mwizi tu. Lakini ukisoma kwenye Matendo 17 mstari wa 10 mpaka wa 12, maandiko yanasema, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hata watu wengine ambao walichunguza wakajiridhisha, hawa wa Beroya. Tunasoma hivi: mara ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku. Wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Uone kwamba ninachokuhubiria ndicho kilivyo, ndio ukweli. Uone kwamba unalohubiriwa sehemu nyingine ndivyo lilivyo. Utawezaje kuona? Kwa kuyachunguza maandiko kila siku. Nimefundisha somo hili, ninapoendelea kufundisha somo hili nina nukuu kutoka kwenye Biblia. Unapokuwa nyumbani kasome Biblia. Hapa mimi ninataja tu mistari michache kulingana na point ninayotaka nizungumze kwako. Lakini ili uweze kuelewa zaidi unatakiwa uende ukasome Biblia. Kama ukisoma sasa kwenye hii sura yote ya 17. Haleluya. Unaposoma kwenye hii sura yote ya 17 umepata muda mzuri, utaweza kuelewa kwa nini hawa Waberoya walikuwa wanayachunguza maandiko na kwa nini hawa Wathesaloniko wanaambiwa wakuwa watu waungwana, kwa sababu wao hawakuyachunguza maandiko. Ni kama hawa watu wanaobisha tu, Unajua kuna watu wengine mimi nawashangaa. Kuna mtu hajui kama mimi ni mchungaji, ananibishia mambo ya Mungu. Yeye hajaenda hata kwenye chuo cha Biblia wala hajaokoka. Kwa sababu unaweza ukawa hujaenda kwenye chuo cha Biblia, lakini ile kuokoka tu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema mambo ambayo sikio alikuyasikia au jicho alikuyaona, mambo hayo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Kwa maana Roho wa Mungu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Ukishaokoka ukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini kwenye Mithali pia anasema mshike sana nini? Elimu, usimwache aende zake. Ukishaokoka na ukasema wewe hutaki kwenda kwenye chuo cha Biblia, hutaki kujifunza zaidi, ni shida pia. Ni ukengeufu pia. Kwa sababu kuna elimu hii ya kawaida, lakini kuna elimu ya Mungu ambayo pia unatakiwa ufanye nini? Ujifunze, ujue zaidi. Unaona hawa Beroya wanasema wakayachunguza maandiko kila siku. Unajua sasa hivi imani hizi potofu zimepata nguvu kwa sababu gani? Zinapewa nguvu na waamini sisi wenyewe. Hivi mtu akikosa wateja, basi kama linakuja hapa, kila siku linakuja linakosa abiria, litaendelea kuja Kalamu? So, lakini kama linakuja mnajaa. Mnajaa kwenye viti mpaka mnasimama, mnashikilia bomba. Ndivyo hao waandishi ambavyo ndivyo hao watumishi wa uongo wanavyopata nguvu. Wanapewa nguvu na watu wenyewe hao ambao hawachunguzi maandiko. Sikatai kumwamini kiongozi wako, lakini sisi binadamu tunabadilika. Ambaye habadiliki ni Yesu peke yake. Haleluya. Sasa mtu ameshabadilika, anaendelea kuwalisha matango pori. Nyewe mnamshangilia tu, amen. Na maandiko yanasema alitoa wengine kuwa mitume kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, ili tusiwe watu wa kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, kwa mafundisho ya watu ambayo ni madanganyo matupu. Watu wanadanganywa, kuna udanganyifu mwingi. Niliona klipu moja kwenye mtandao. Hao manabii wa uongo anamwambia mama fulani ambaye yeye ni tajiri. Anamwambia, unajua hao wanatishia. Wanatoa vitisho kwanza ili watu waogope. Anamwambia, na watu kwa sababu wanataka kutabiriwa neno la unabii, anamwambia kuna tukio litatokea baya sana kwako. Kuna mtu atakufa. Kwa hiyo lete milioni 40 kesho. Tuombe kama sadaka hiyo. Tuombe hayo yasitokee. Na kweli yule mama kwa sababu ana hela. Ndio tunasema penye miti hamna wajenzi. Kwa sababu hela zipo, kaenda akachukua milioni 40 katoa kwenye akaunti kampelekea mtumishi. Sasa bahati nzuri yule mtumishi alikuwa na kijana wa mtumishi ambaye yeye hafanyi hivyo, ni yeye anahubiri katika kweli. Akamwambia yule, akawa anashangaa yule kijana, kijana wa yule mtumishi anayehubiri katika kweli. Akaanza kumwambia, wewe na baba yako mtakufa maskini. Wenyewe anamwambia wewe na misimamo yenu hiyo mtakufa maskini. Lakini unaona mimi nina mafanikio yote. Lakini alikuwa anazungumzia tu mafanikio ya kimwili. Kwa sababu hawa mara nyingi mafanikio yao yanakuwa ni ya kimwili ambayo yanapita. Kwa sababu tayari wameshakana mafanikio ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Kipindi tunachoishi ni kipindi ambacho unatakiwa wewe mwenyewe usimame kwa miguu yako, kwa kusimama. Mungu ametupa akili. Maandiko yanasema pia tumieni akili. Unajua ukiingia ukiwa wa kiroho kupitiliza, wakati mwingine na akili sijui zinamezwa. Sasa kama watu wanauawa, wanaambiwa kitu ambacho kinaenda kuwaua kabisa, lakini wanakubaliana nacho. Ni kama Samson anaambiwa kabisa na Delila, ni jinsi gani unavyoweza kufungwa ili uteswe. Yaani anaambiwa na kusudi la kufungwa kwamba ni jinsi gani ili wewe tu ile siri ulionayo uitaje ili uteswe. Sasa mtu akishakwambia hivi, jamani, kuna maneno mengine sio ya mafumbo eti. Yako waziwazi. Mtu ameshakwambia kabisa kwamba ni kama mtu anakwambia hivi, naomba kisu ili nimchome fulani. Sasa wewe hicho kisu utampa wewe? Lakini sasa unaona shida, mtu anaambiwa kitu ambacho kiko wazi anashindwa kutofautisha. Sijui ni upofu gani, anajikuta ameshaingia kwenye matatizo makubwa bila kujua. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu tu ya kuchunguza. Na maandiko yanasema msiamini kila roho bali zijaribuni. Kuna roho nyingine hazitokani na Mungu. Kama nilivyokuambia, kuna ufunuo wa shetani, kuna ufunuo tu wa roho ya mwanadamu, anaamua kusema kwamba, na mara nyingi ili wapate uungwaji mkono wanasema, wanapenda sana kusema Bwana amesema, nimesikia kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini mtu mwingine aliyethibitisha ni mwanamke Msamaria. Ukisoma kwenye ile Yohana 4:25, 26 na 42, unaona mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria hakumjua anayemuomba maji ni nani. Walipoendelea kuzungumza, akaanza kuzungumza habari za Masihi kwamba tunajua kwamba Masihi anakuja. Atakapokuja atatufunulia yote. Walikuwa wanamtarajia Masihi na walikuwa wanajua kwamba Masihi atakapokuja atakuwa ni tofauti, atakuwa ni wa kipekee, hatakuwa kama Elia au manabii. Ninayezungumza nawe ndiye. Na aliamini kwa sababu Yesu alimwambia mambo yake, japo yeye alitaka kuficha. Yesu akamwambia mambo yake yote na akapewa maji ya uzima akanywa. Alipotoka hapo akaingia mjini akawashuhudia watu wengine, akawaambia kuna Masihi yupo huku kisimani, njooni muone. Watu wakatoka mjini wakaenda kule alikokuwa Yesu. Baada ya kumsikiliza wakasema, sio tu kwa sababu wewe ulituhadithia, ulituambia kwamba Yesu ni Masihi, lakini sisi wenyewe kwa sababu tumemsikia wenyewe, tumejiridhisha, tumefanya uchunguzi kwa muda tu mfupi, tumegundua kwamba Yesu ni Masihi, na wakamkubali. Haleluya. Yule mwanamke Msamaria akamkubali pamoja na watu walioenda pale, waliosikiliza ushuhuda wa Yesu. Lakini hawa maaskari walipofika pale wakakuta Yesu anafundisha, na wao wakaanza kusikiliza mafundisho ya Yesu. Badala ya kumkamata wakashindwa kumkamata, wakaanza kusikiliza mafundisho ya Yesu, wakarudi. Mafarisayo wanategemea Yesu analetwa na wale maaskari wa hekalu. Hawa maaskari wa hekalu wanarudi hivi hivi, wanawauliza imekuwaje? Wale maaskari wanasema hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena.
Yaani wanaona mahubiri kama yalikuwepo ya manabii, kama walikuwepo watumishi wengine wa Mungu, lakini Yesu anavyonena mafundisho yake ni tofauti, ni ya kipekee. Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyowafanya wasimkamate. Ina maana na wao wakaamini kwamba Yesu ni Masihi. Haleluya. Na unaona hawa nani? Hawa waliowatuma ni kama wanaletewa ushuhuda. Ni kama wanaletewa ushuhuda. Yaani hao Yesu anawatumia hao maskari kuwashuhudia. Wale maskari wa hekalu wanawaambia huyu, yani mafundisho yake ni ya kipekee. Kama Nikodemo alivyosema, wewe Yesu tunajua umetoka kwa Mungu, kwa sababu ishara hizi na mafundisho unayoyafundisha haiwezekani kwa mtu wa kawaida akafundisha. Haleluya.
Amen.
Lakini unaona wale waandishi na Mafarisayo wakasema, na ninyi naona mnaanza kuamini. Ndio hapo ukiendelea unaona Nikodemo naye anapata nafasi ya kusema kwamba je, Torati yetu umhukumu mtu bila kumsikiliza? Kwa hiyo pamoja na watu kutoamini, lakini kuna walioamini kwenye Biblia. Huo sasa ndio baadhi, nakupa tu baadhi ya uthibitisho wa watu. Lakini kadri tunavyoendelea huko mbele, nitakuonyesha mambo yanayomthibitisha Yesu. Haleluya. Yaani habari zake mwenyewe zinazomthibitisha Yesu kwamba ni Masihi. Hapa nakuonyesha tu watu ambao waliweza kuthibitisha kwamba Yesu ni Masihi na wakanufaika na umasihi wa Yesu. Lakini akida ambaye alisimamia baada ya Yesu kuzikwa, akida, kulikuwa na akida mwenye kikosi kilichosimamia kuhakikisha kwamba, kwa sababu alisema inawezekana wanafunzi wake wakaja wakauiba mwili wa Yesu. Kwa yule akida aliyekuwa amesimamia pale, maandiko yanasema, haleluya, Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mathayo 27:54. Huyo akida baada ya tukio la kufufuka kwa Yesu alikiri akasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo aliamini kwamba Yesu ni Masihi. Pamoja na watu wengine walikuwa hawaamini, lakini yule akida alithibitisha kwamba Yesu ni Masihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunapomwangalia Petro pia ukiri wake kwa Yesu kwamba Yesu ni Masihi. Unajua Petro aliwawakilisha wale mitume, lakini pia Petro analiwakilisha nini? Kanisa ambalo ni mashahidi wa Yesu Kristo kulingana na huo ufunuo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuwa na huo ufunuo wa kuelewa. Yaani kama kuna watu wa kwanza kuelewa kuhusu Yesu, kuhusu Masihi, ni sisi kanisa. Na tukishaelewa inakuwa rahisi sasa kuwa mashahidi wazuri wa Yesu Kristo. Haleluya. Na tutaweza kuwashirikisha wengine kuwa Masihi ni Yesu Kristo, kwa sababu sisi ndio tuna taarifa sahihi au ufunuo wa Mungu. Sisi ndio wenye ufunuo, sawa? Na tuna heri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa Kwa hiyo sisi ndio wale ambao tumechunguza maandiko, na baada ya kuchunguza maandiko na kujiridhisha kwamba Yesu ni Masihi, basi tuna ujasiri wa kuwaambia watu wengine kuhusu Masihi. Unakuwa ni ushuhuda wetu kutoka ndani, sio ushuhuda wa nje nje. Unaona, baada ya Yesu kupaa na kwenda mbinguni, ujumbe mkubwa wa kanisa la kwanza walikuwa wanasema, walikuwa wanawaambia wale watu, na sisi tu mashahidi wa mambo haya. Haleluya. Petro aliposimama siku ile ya Pentekoste akatoa hotuba yake, na watu walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu wengine wakadhihaki, lakini Petro akasimama akasema, lisikieni neno la Bwana, sivyo mnavyodhani. Watu hao hawajalewa kwa mvinyo, kwa sababu huu sio muda wa kunywa, bali ni lile neno ambalo limenenwa na nabii Yoeli. Na anawaambia baadaye, wanasema sasa tutendeje? Baada ya ile hotuba, baada ya Petro kuwaambia kwamba aliyeachilia hiki kipawa ni yule yule Yesu ambaye mlimkataa, yule yule ambaye mlisema sio Masihi, ndio ameachilia kipawa hiki. Na ndio haya mambo yanatokea. Maandiko yanasema walipomuuliza Petro afanyeje, wakaambiwa tubuni, mkabatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Na maandiko yanasema watu 3,000 wanaume wakaamini kwamba Yesu ni Masihi. Huko mwanzo walikuwa hawajamwamini. Naona Mungu akawapatia nafasi hata wale waliokuwa na mkatala, hata wale waandishi na Mafarisayo walikuwepo siku ile ya Pentekoste, wakaamini kwa sababu waliweza kufahamu kwamba Yesu kweli ni Masihi. Sawa? Walimfahamu zaidi kuliko walivyokuwa wanamfahamu kabla. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona jinsi unavyoweza kumfahamu zaidi Yesu, ndivyo unavyoweza kunufaika na ahadi zake. Unaona pale waliokusanyika mitume walikuwa ni wachache tu, lakini kutokana na wale watu waliokuja kwenye ile sikukuu wakaweza kumfahamu Yesu zaidi, wakaweza kupewa taarifa sahihi kuhusiana na Yesu, wakanufaika na ule unabii wa nabii Yoeli. Na hilo jambo likawashangaza wale ambao walikuwa pale. Lakini Petro ambaye hakusoma, kupitia Roho Mtakatifu akaanza kunukuu maandiko, anawahubiria wasomi. Wasomi wao wanasema watu wamelewa kwa mvinyo, hawajui kinachoendelea. Lakini Petro anawaambia, ninyi ni watu wa maandiko, nendeni kwenye kitabu cha nabii Yoeli, kinasemaje? Baada ya kusoma hicho mlichokisoma ndio hiki sasa, linganisheni kile kilichoandikwa kwenye kilichotabiriwa na kilichoandikwa kwenye kitabu cha nabii Yoeli, linganisheni na haya yanayotokea siku ya leo. Ona kwamba imetokea sawasawa na neno la Mungu. Maandiko yanasema watu 3,000 wakaamini, na walioamini maandiko yanasema ni wanaume wenye elimu Matajiri, kwa sababu siku ya sikukuu inakusanya watu wa aina zote. Kwa hiyo watu wa aina zote waliokuwepo pale, watu maarufu wakaamini. Na ukishamwamini Yesu Kristo kwamba ni Masihi, kinachofuata ni kupokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema siku ile ile walioamini na wao wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaoambatana na ishara ya kunena kwa lugha. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaoweza kuondoa utu wa kale na kuumba utu mpya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini hayo yote yalitokea kwa sababu watu walifika mahali pa kumjua Yesu kwamba ni tofauti na manabii. Nikufananishe na nini? Kufananishe na waimbaji hapo, hebu kidogo mnaweza kuimba huo wimbo tunapomaliza. Nikufananishe, wengi walikufananisha na Elia. Tusimame. Haleluya. Nikufananishe nini Bwana? Nikufananishe nini Bwana? Nikufananishe nini Bwana? Yesu ni wa kipekee, ndio sababu tumemwamini. Yesu hafananishwi na kulinganishwa na kitu chochote. Walikufananisha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu hafananishwi na chochote.
Nikufananishe nini Bwana?
Na Na nini Bwana?
Nikufananishe
Na nini
Bwana?
Bwana?
Nikufananishe nini Bwana?
Na Bwana?
Na kumbe wewe haufanani.
Nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
Na nini Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana?
Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana?
Bwana?
Na kumbe
Lolote baada ya kujua kwamba Yesu ndiye Masihi katika Agano Jipya, ndiye mwenye mamlaka ya mwisho juu ya nguvu zote, na ana uwezo wa kuzivunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Ana uwezo wa kuvunja na kuharibu magonjwa. Ana uwezo wa kukutana na haja za moyo wako, kwa sababu yeye ndiye mtoaji. Yeye ndiye aliyefanya vitu vyote. Mbingu na nchi ni mali yake. Dunia na vyote viijazavyo ni mali yake. Kwa sababu ni Masihi, ana uwezo wa kukufungua kutoka vifungo mbalimbali vya adui. Ana uwezo wa kukuweka huru. Ana uwezo wa kukusamehe hata dhambi zako. Ana uwezo wa kuponya. Ana uwezo wa kuuisha. Ana uwezo wa kutuongezea nguvu. Anaweza kufanya jambo lolote unalolihitaji, ili mradi tu umtambue, ili mradi tu umjue yeye ni nani. Mwanamke Msamaria baada ya kujua kwamba yeye ni Masihi, Yesu aliweza kumtendea jambo lililoleta mabadiliko makubwa katika maisha yake. Na mabadiliko hayo yaliweza kuonekana hata kwa watu katika ule mji ambao alikuwa anaishi, ule mji wa Sikari. Mungu anaweza kukutendea jambo ambalo halitaishia tu kwako, bali hata watu wengine pia wataweza kuona ya kwamba Mungu amekutendea, na ushuhuda wako utakuwa ni baraka kwa watu wengine, na utaendelea kumshuhudia Masihi, utaendelea kufurahia muujiza ambao Masihi amekutendea, kama ilivyokuwa kwa yule kiwete aliyekuwa mlangoni. Baada ya kutendewa muujiza wa kuponywa ukiwete wake, maandiko yanasema alianza kurukaruka na kumsifu Mungu. Mungu anahitaji kukutendea siku ya leo. Ni wewe tu. Jambo moja tu ni kwamba unatakiwa tu umjue huyu Yesu, umjue kwa undani. Umjue kwa undani. Umjue kwa undani. Umjue zaidi. Utamjua zaidi pale utakapoendelea kusoma neno lake na kutafakari na kujifunza zaidi na kuchunguza kumuhusu Yesu. Na baada ya kupata taarifa sahihi, unatakiwa kuamini. Chukua hatua hii ya kumwamini Yesu. Kama maandiko yalivyosema, Mungu alisema zamani kupitia manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, lakini mwisho wa siku zetu anasema nasi kupitia Mwana, kupitia Yesu Kristo na watumishi wake aliowaita, aliowatoa, mitume, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti.
Afanye, yeye ni mwaminifu sana. Alifanya kwa yule mhalifu pale msalabani, alifanya kwa mwanamke Msamaria, alifanya kwa Nikodemo, alifanya hata kwa akida, atafanya pia kwako, baada tu ya kumjua Yesu ni nani. Tayari una ufahamu wa kutosha kuhusu Yesu kupitia mafundisho haya. Sasa unaweza kumwambia haja ya moyo wako. Ni jambo gani unalolihitaji? Mwambie leo. Mwambie tu. Mwambie tu, yeye anaweza. Alienda pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alikamilisha ile huduma yake pale msalabani. Akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Ni wewe tu kumwamini sasa. Magonjwa yako yalichukuliwa pale msalabani. Mateso yako yalichukuliwa pale msalabani. Huzuni zako zilichukuliwa pale msalabani. Na yeye anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Hebu mpe sasa ule mzigo unaokuelemea, ule mzigo unaokutesa. Mkabidhi Yesu, mtwike Yesu, mtwike Yesu, mtwike Yesu sasa, mtwike Yesu sasa, na utaona akikutua, utaona wepesi, utaona mzigo ukiondolewa mabegani mwako. Mpe Yesu sasa, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie tu Yesu, mwambie Yesu. Haijalishi hilo tatizo limekuwa ni la muda gani, anaweza kufanya mambo makubwa. Mwambie, endelea kumwambia Yesu, mwambie Yesu, mwambie sasa, mwambie sasa. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Mkono wake mkuu utendao mambo ya ajabu uko mahali hapa. Mwambie, mwambie Yesu, mwambie tu, mwambie tu, wala usifanye tashwishi. Mwambie, usiwe na shaka naye. Mwamini Yesu, mwamini Yesu tu. Os libaba kuria laboseka indi libaba siki libaba kuria labosi. Os libaba indi libaba kusi libaba kuria labosia. Os libaba indi libaba kuria labosiki libaba sia. Os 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 os. Indi libaba sika laboli baba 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 baba. Os libaba baba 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 si. Iti libaba sinta labo sonto lobo libaba oto lobo libaba. Indi liba labo sonto lobo liba labo libaba. Indi liba labo sonto lobo liba labo libaba. Oto lobo libaba. Indi liba labo sonto lobo liba labo liba labo libaba. Osi libaba indi liba labo siki libaba kuria labo sia. Indi liba labo siki libaba sika libaba kusi libaba kuria labo sika libaba. Osi libaba indi liba labo sonto lobo liba labo libaba. Osi libaba indi liba labo sonto lobo libaba. Kusi libaba kuria labo sia. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tumekujua, tunakushukuru kwa neema hii ya kukujua wewe. Tunakushukuru kwa neema hii ya kukujua wewe, ya kwamba ni Mwokozi wa ulimwengu, ya kwamba ndiwe mwenye upako kwa ajili ya dhambi zetu. Wewe ndiwe mwenye upako kwa ajili ya magonjwa yetu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kuweza kukujua wewe. Endelea kutusaidia Bwana, tukaendelee kukufahamu zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Tupe kiu ya kujifunza zaidi kutoka kwako, tupe kiu ya kusoma neno lako katika jina la Yesu. Mungu mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu mkono wako umeweza kuwagusa watu wako siku ya leo katika jina la Yesu. Waguse popote walipo, popote wanapotazama na kusikiliza ujumbe huu, na tunapoomba maombi haya, mkono wako Bwana uwaguse. Na wewe Yesu Kristo, kwa yale utakayofanya, ni wewe utakayepokea utukufu, ni wewe utakayeinuliwa, ni wewe ambaye Bwana majeshi, watu wataendelea kukushuhudia ya kwamba wewe ni Masihi, kama yule mwanamke Msamaria alivyofanya. Alieneza habari baada ya kumtendea. Kila atakayetendewa siku ya leo, Bwana asiuonee haya ushuhuda wako, bali aweze kukiri Yale ambayo Mungu umeyatenda kwa ajili yake, kama yule Msamaria mwenye ukoma katika wale wakoma 10 aliyerudi na kukupa wewe Mungu utukufu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Asante Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Mshangilie Mungu zaidi. Mshangilie Mungu zaidi. Mshangilie Mungu zaidi. Haleluya. Amini Mungu amekutendea. Amini Mungu amekutendea haja ya moyo wako. Amini Mungu ametenda. Amini Mungu ametenda. Alifanya hivyo na amefanya hivyo pia kwako, kwa sababu ndiyo kazi iliyomleta hapa ulimwenguni Yesu Kristo. Haleluya. Nitawatamkia maneno haya ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.